Asante sana. Tumalizie na Mheshimiwa Daniel Nsanzugwanko.
Na mimi nianze kwa kweli moja kwa moja kwa kuwapa hongera sana Waziri Mpango na timu yako, wewe na naibu na timu yako yote ya wizara, katibu mkuu na wenzako wote. Mmefanya kazi nzuri sana. Bajeti hii imekuwa ni bajeti ya kibiashara, imekuwa ni bajeti ambayo inajielekeza kwenye uwekezaji mkubwa. Ni bajeti ya Watanzania. Hongera sana Dr. Mpango, mmeonyesha uwezo mkubwa sana. Sasa kabla sijasahau, Mheshimiwa Naibu Spika, nianze na hili ambalo limeainishwa kwenye kitabu cha kamati ya bajeti ukurasa wa 60. Haya madeni ya walimu. Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri kama nchi sasa lazima tukubaliane. Kuna madeni ya walimu bilioni 61, kuna kujenga ofisi za kibalozi na kuendelea kukamilisha maboma ya shule. Kwa maoni yangu na ushauri wangu ni kwamba lazima tuchague kimojawapo, kipi kinaanza. Na ushauri wangu sincerely kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Spika, Waziri wa Fedha, anza kupunguza madeni ya walimu. Walimu hawa ndio kila kitu. Ofisi za kibalozi, Mheshimiwa Naibu Spika, zinaweza zikatusubiri kidogo, lakini madai ya walimu kama ambavyo yameainishwa kwenye kitabu hiki cha kamati ya bajeti, nafikiri Mheshimiwa Waziri Mpango ni muhimu sana. Tuwalipe walimu hawa madeni yao yaliyohakikiwa. Na hata kule kwangu Kasulu mji na Kasulu vijijini kuna shida ya walimu ambao wanadai madeni yao ya muda mrefu na hawajalipwa. Nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Naibu Spika nianze na hilo. Jambo jingine ambalo Mheshimiwa Waziri wa Fedha ni kuendelea kuwapa pongezi kubwa ni huu mkakati wenu kama tulivyochangia kwenye hotuba mwanzo, kujielekeza kwenye maeneo ya kutafuta fedha, yani vyanzo vya mapato. Mimi nimefarijika sana kwamba sasa mnajielekeza kwenye uchumi wa bahari kuu ambao kuna ushahidi wa kila aina kwamba baadhi ya nchi zinaendesha mambo yake kwa kutumia fedha ambazo wanapata kwenye uvuvi wa bahari kuu. Lakini pia niwapongeze sana kupitia kwako na timu yako kwamba sasa TRA wamezuiliwa kufunga biashara. Mimi nashauri Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani Mheshimiwa Waziri mwende mbali zaidi. Ile migogoro inayoendelea ndani ya TRA kati ya wafanyabiashara na TRA na baadhi ya mashauri kwa maana ya kesi ziko kwenye tax tribunal, unaweza kupitia mamlaka ulionayo wakarejea kwenye meza ya mazungumzo. Yako maeneo na ushahidi kabisa wanabishana kati ya wafanyabiashara na TRA. Mfanyabiashara amekubali kulipa bilioni 2, TRA wanang'ang'ania alipe bilioni 6 na wanapelekana kwenye tax tribunal. Ushauri wangu sincerely, nilikuwa nafikiri Mheshimiwa Waziri unaweza ukaenda mbali zaidi sasa kwamba mashauri yale ambayo bado hayajaamuliwa yarejeshwe kwenye meza wazungumze kati ya TRA na wafanya biashara. Jambo la tatu, niko kwenye vipaumbele kwenye kitabu chako Mheshimiwa Waziri, umeainisha vizuri juu ya vipaumbele ambavyo utaviwekea mkazo. Mimi Naibu Spika, mimi ni mkulima na napenda kilimo. Ningependa nizungumzie eneo la kilimo mambo mawili. Kwanza, swala la mbegu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nchi hii tunajitosheleza kwa mbegu za nafaka kwa maana ya mahindi, maharage, mtama na mpunga kwa asilimia 32 tu. Sasa nilikuwa nakuomba sana kama ulivyoeleza kwenye mkakati wako wa kibajeti, tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda ambao msingi wake ni kilimo, basi tuboreshe eneo hili la mbegu. Mheshimiwa Waziri, serikali ni moja. Tuna JKT sasa, kuna magereza, kuna wakala wa mbegu na vyuo vya utafiti. Tuelekeze fedha nyingi kwenye utafiti ili tuweze kupata mazao ya kutosha. Na waheshimiwa wabunge, juzi tu Mheshimiwa Rais ametuonesha kitu kipya kabisa. Alipokwenda Zimbabwe tumepata soko la mahindi karibu tani 800,000. Huu ni ushahidi kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri, tuelekeze nguvu huko, tuelekeze nguvu huko ili hatimaye mazao ya nafaka nayo yawe ni mazao ya kiuchumi, ni mazao kwa ajili ya kuuza kwenye masoko yetu ya nje. Jambo jingine Mheshimiwa Waziri wa Fedha ambayo ningependa nilizungumzie Ulizungumza siku ile ya hotuba yako unahitimisha, ulishukuru juu ya kikosi kazi cha kodi. Sasa sielewi, labda unaweza ukaeleza vizuri zaidi. Kwa nini kikosi kazi cha kodi hicho hicho kisiwe basi ni kikosi kazi cha kusaidia uwekezaji na management ya uchumi? Siku ile nilikutajia baadhi ya watu ambao mimi nawafahamu, nimefanya nao kazi, wenye maarifa makubwa kabisa. Nikamtaja Profesa Ndulu, ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Nikamtaja Mafuru aliyekuwa TR, lakini bado kuna watu kama Dr. Kimei aliyekuwa mkurugenzi wa CRDB. Hawa ni watu wenye maarifa makubwa sana, Mheshimiwa Waziri. Watumie watu hawa tutoke hapa tulipo. Kupunguza umaskini kutoka asilimia 28 kuja asilimia 26, nadhani waheshimiwa wabunge mtakubaliana na mimi kwamba hiyo kasi ni ndogo sana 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 sana. Ni vyema tujikite kwa watu wenye maarifa watusaidie katika maeneo ambayo nina hakika tunaweza tukajikwamua. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa muktadha huo huo, haya mazao muhimu, nimemsikia sana ndugu yangu Ndasa amezungumza vizuri sana zao la pamba. Hayo mazao ya kimkakati, zao la pamba, zao la korosho, zao la kahawa, chai, Mheshimiwa Waziri, hayo mazao yanaanguka, yanaporomoka. Ushauri wangu, kikosi kazi hicho hicho, wataalamu wanaokusaidia Mheshimiwa Waziri, basi wakae chini waangalie ni kwa nini pamba inaanguka sasa hivi, ni kwa nini korosho tunaingia kwenye migogoro mikubwa sana, ni kwa nini kahawa inaanguka vile vile katika masoko yetu. Nafikiri mambo hayo yatatusaidia sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, na mawili madogo ya mwisho, la mwisho ni ujenzi wa reli ya SGR. Mimi mbunge wa Kigoma nisipozungumza SGR hakuna atakayenielewa. Mheshimiwa Waziri, naendelea kukusisitiza katika mikakati endelevu, na bahati nzuri juzi Rais wa Kongo, Rais wa DRC Mheshimiwa Tshisekedi amezungumza juu ya biashara. Huwezi ukafanya biashara na Kongo kama huwezi kujenga SGR kwenda Kigoma. Lile tawi la Tabora Kigoma, kwa maoni yangu Mheshimiwa Naibu Spika, tulipe kipaumbele kwa sababu fedha nyingi na mzigo mkubwa uko Kongo ya Mashariki, ambao mzigo ukifika Kigoma utaingia kwenye tishari na utavuka kwenda DRC Kongo. Na pia usisahau ule mzigo ulioko nikel iliyoko Msongati ya Burundi, ni tawi lile kutoka Uvinza kupita Kasulu kwenda mpaka Msongati ya Burundi. Nilikuwa nafikiri tujielekeze kiuchumi, kibiashara, na hayo ni maeneo ambayo yana mzigo mkubwa, na mzigo mkubwa huo ndio utakaosaidia uchumi wetu na kujenga matawi mengine ya reli na mambo mengine ya kiuchumi. Mwisho kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la hili nalisema sana, mikoa ambayo iko nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii ina mikoa minne iko nyuma kuliko mikoa mingine yote. Na sababu za kuwa nyuma si kwamba wale watu ni watu wajinga, la hasha. Ni watu wenye maarifa, lakini wamekwaza na historia. Wamekwaza na madhira ya historia. Mikoa hiyo ni Kigoma, mikoa hiyo ni Katavi, mikoa hiyo ni Singida na mikoa hiyo ni Rukwa. Nilitarajia Mheshimiwa Waziri, kuliko tu kugawa rasilimali prorata tunaita kwa watu wote sawa. Nafikiri wakati umefika na mshauri Mheshimiwa Rais Magufuli ana uelewa mkubwa katika masuala haya kwamba ile mikoa ambayo iko nyuma kwa sababu za kihistoria, Mheshimiwa Naibu Spika, nashauri kabisa mikoa ile ipewe upendeleo maalumu, na upendeleo huo maana yake ni slow march na quick march. Ile mikoa iliyoko nyuma na yenyewe iweze kuwa katika usawa na mikoa mingine. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni gridi ya taifa. Mikoa miwili bado Mheshimiwa Waziri wa Fedha haijaungwa kwenye gridi ya taifa. Ni muhimu sana mikoa hii ya Kigoma na Katavi nayo ifanane na mikoa mingine. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja hii, na Mheshimiwa Naibu Spika, nasisitiza hotuba hii, bajeti hii ni ya msingi sana, imejikita kwenye maeneo ya msingi kabisa. Hongereni na chapeni kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Asante sana.